Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wabada, niko na Sheikh Said Khitami hapa, shekhe wetu, mlezi wetu, ni mtu ambaye ukikaa na yeye basi utapata fikra nyingi mzuri za kuweza kukuongoza, na huwa sipendi mimi wakati ninapopata mambo mazuri kutoka kwa watu wakubwa kama hawa, basi nisiweze kuwadokezea na nyinyi ili na nyinyi mfaidike. Kwa hivyo ninataka mawili matatu Sheikh Saidi atuelezee hapa, hususan kuhusu hivi sasa tuko katika mwezi ambao wengi katika Waislamu watakuwa wakisherehekea Christmas. Labda utatuambia nini kuhusu swala kama hili na nasaha zako kwa vijana wale ambao hivi sasa tayari washajiandaa kusherehekea New Year, utawaambia nini?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Kabla sieleza swali liloulizwa, namshukuru ndugu yangu rafiki yangu Abu Shuraim kwa jitihadi zake kwa kutahammal kujua umma uelekea wapi na mambo yaenda vipi, kwa sababu Mtume aliulizwa mtu gani bora, akajibu kwa ufupi ni yule ambaye kwamba anufaisha watu. Sasa kunufaisha watu kuna njia nyingi, ima kwa utabibu, elimu, fikra, zote ni katika kunufaisha watu. Sasa hapa limekuja swali kuhusu wakati tulionao kusherekea Christmas. Biswaraha hatushambulii Christmas, kwanza hakuna kwenye Biblia, na Christmas ni tarehe ya mfungwa mfalme aliotoka jela. Alipotoka akaingia kwenye Ukristo na watu wakambariki wakamfuata, basi ikapangwa mikakati kama hini ambapo kwamba sisi Waswahili huwa tukinena kukiri maasi, yani kuyakiri yale maasi yafanyike. Waislamu baada ya kukosa mwelekeo na hatujui tufanye nini na hatuna msimamizi wa kumsikiza, basi ndio jahazi watu wako ndani, lakini nahodha mwenyewe usindia na hatambulikani ni nani. Kwa hivyo hizi ni khitwa madrusa zilopangwa namna gani tutawamaliza Waislamu, hasa miji yao ya pwani na kwengineko, kila penye Waislamu kuingiliwe kwa sheshegi na fujo, ili Waislamu wababaishwe, irudile ile divide and rule, wagawanye upate kuwatawala. Kwa hivyo tumeingia kwenye mtego kama hunu, tumegawanywa. Leo utamwona Muislamu barobaro, jina zuri, Ahmad, Ali, Salim, lakini ukimwangalia kuanzia kitwa amesokota kalafati, ukiangalia mashikio ametia zipuli, na kule Arabuni kule uzunguni ukivaa zipuli ni shoga, amevaa suruali mkula muharisho. Kwa hivyo utaona sisi twaigiza tu, hatuelewi maana yake. Twakata maganjo, unaokata maganjo Ulaya mashoga. Kwa hivyo zote hizi zimepangwa ili manake tumalizwe kifikra, zaitwa ghazwatul fikri, vita vya kifikra, na zimetujaa Waislamu yote nini? Kukosa taalimu na malezi. Wazee hawana usimamizi nyumbani, wazee hawana sauti. Sasa sauti ni vijana, vijana watafanya atakalo, kijana ataingia nyumbani atakapo, atakwenda atakapo. Kama leo watu waelekea, kuna pahali huko sehemu za wapi Kitau, wenyewe sherehe sijui waita mandade sijui mandale ha? Sasa hiyo si mandade, ni maondoleo, tuondolewa kwenye imani zetu, na masikitiko makubwa, na Mungu ana subra, watu wafanya kama hayo hata kutokea lolote. Sasa waona ndo kufaulu, lakini Mungu hana haja, hana haraka na wao, watatiwa mkononi siku yoyote. Lau kama kila mwaka kwa fawa kama barobaro 5 10, basi watu wangekoma na kitendo kama hiki, lakini Mungu mwenyewe huwapa muhula. Kwa hivyo kusherehekea Christmas ni kama kumsherekea, ni kama kumuudhi Mungu, kwa wewe umezaa kijana ambaye si kijana chako, umebandikizwa tu kwa ni wako. Maanake Yesu Nabii Isa si kijana cha Mungu. Lakini alhamdulillah kuna pasta moja amesilimu, anaitwa jina la Abubakar, amenifurahisha sana. Alipoona pasta mwenzake amekufa akaleta mazingatio na akasema naye pia atakufa. Ikabidi sasa aufanye research Uislamu, akaupata, akasilimu. Watu waliposikia wakawa wakali, wakaja mapasta wenzake, wakaja mapadri, wakaja ma reverend na nani, wakaja wakamhoji, kwa nini umeingia dini ya mashetani wewe? Kwa hivyo toka urudi huku huko. Akasema siwezi kutoka. Toka bwana. Akamwambia mkinijibu maswali yangu mawili basi nitarudi huko. Swali la kwanza ni nani alianzisha Ukristo? Nitakujua muasisi wake alioanzisha msingi Ukristo mpaka watu wakaitwa Wakristo ni nani? Jambo la pili akawauliza, Roho Mtakatifu ni nani? Roho ya haki. Katika Biblia kuna Roho Mtakatifu, twajua ni Jibrili, lakini roho ya haki ni yule alomsema Nabii Isa atakuja, atakapokuja huyo roho ya haki, atakapokuja maana yake ataonekana. Na sasa kwa kuwa wamelifita ili jina ni Muhammad, wakisema ni Muhammad watu wote watakuwa Waislamu. Kwa hivyo Wakristo pia tuwatanabaisha, someni Uislamu mujue, msitie chuki mkatokea Uislamu mkawa hamujielewi, na kesho Mungu anawangoja. Kwa hivyo Uislamu ndio dini ya haki, ndio dini ya kweli. Lakini sasa wazungu nao wafanya bidii. Masikitiko makubwa leo mpaka Saudia washerehekea Christmas. Angalia msiba huo. Tena wawasha ile mizinga, sijui nini, minara ile, waonesha kila kitu. Kisha jamanini hao watu wote waelekea kwao wakiswali. Ni watu watupotolea dini, ni watu, na ukisema watu wa ndani hubakishwi. Lakini ukisema mambo mengine maulidi hafai, si lolote. Usiseme tu Yahudi atuharibia nchi, Mwamerika atuharibia nchi. Ukisema hayo wapotezwa na utaonekana. Mwisho khatibu alitolewa kwenye mimbar kwa kusema kuna machafu hapa yaendelea, kwa nini nchi kama hii kuendelee machafu? Basi hata Ijumaa pia kuswaliwa, akatolewa kwenye mimbar. Angalia msiba huu. Na watu wamelala kimwa, hakuna lolote linaloendelea. Kwa hivyo Christmas sisi tunasema ni kukiri maasi, yani wakubali maasi yanayofanya shirki na wewe uyatilie nguvu. Na hizo nyuya pia zote chembelecho bajuni ni halagao, zimewekwa kuvuruga Waislamu. Waislamu watembe tupu, wale matembo, wale matembo, wale manguruwe. Basi ndio Waislamu wamelala. Mwenye kuamsha nani? Mwenye kuamsha nauliza nani? Watu hawataki tena kuamka. Watu kufuata upuzi tu wa kizungu. Wazungu wenyewe wamechoka na maisha, hata hawajielewi. Sisi bado tutaelekea haya.
Tukiangalia sherehe hii, yani vile inavyoandaliwa ni tofauti na siku za nyuma. Siku za nyuma kidogo ilikuwa ni afadhali, lakini hivi sasa tutaona kuwa maasia haya yamekuwa yaandaliwa kwa ukubwa zaidi, na mimi naona mtandao ndo umeweza yani kuyanyanyua yale maasia kiasi kikubwa kuliko zamani. Sasa utazungumzia nini kuhusu mtandao na hususan mtandao wa TikTok?
Naam, mtandao wa TikTok ni moja katika sumu kubwa iliyotuharibia jamii yetu, na zaidi ni vijana, kwa sababu wamewatoa rebe na wazazi. Kwa hivyo hata wazazi wakati ya password kwenye simu zenda kugunduliwa. Sasa sijui wafanye nini, labda kila mzazi atumie eboebo simu ndogo, lakini ikiwa ni ile touch screen basi tu ni matatizo ni makubwa sana. Kuna vijana wamekosa akili kwa kukesha na simu, hawapate usingizi sawa sawa, akili zikafetuka. Kuna mambo mengi sana ya kusikitisha. Vijana watatu wakaangalia picha za ngono, wameketi, mmoja mwanamume mmoja mwanamke, imeenea kwenye mitandao. Ni msiba mkubwa, hata kama si Waislamu mfano, lakini vijana wetu watataba. Sasa huyu kijana cha kiume akaenda akawaingilia wote ndugu zake kwa baba na mama. Hatujui yule kijana kizalia ataitwa nani, maanake wote wana mimba. Yote nini? TikTok, upuzi, mtandao. Wanawali wameharibika kwa hiyo mitandao.
Mwanamke utamwona mzuri nje amejifunika, lakini mara ajifunua, aonesha bidhaa zake, aonesha mwili wake, hata hajali, haogopi kamwe, hafikiri kamwe kama atakufa. Ukimtajia mambo ya kufa, ambaye akufa kawaida, yeye hataki kufa, lakini atakwambia ni kawaida. Lakini zingatia, utakwenda kaburini peke yako. Utamjibu nini Mola wako kwa mambo unayoyafanya? Kisa kingine cha kuhuzunisha zaidi, mama alieleza mwenyewe kwenye mtandao, alikuwa na bwana wake, kila kisafiri wakipelekeana picha za wenyewe chafu. Sasa umama mwambie yule baba zifute, yule baba hazifuti kumbe. Sasa aliporudi huku, baba ameweka simu, kijana katika kuchokora akaona picha za mamake yuko uchi. Wallahi, jambo la kuliza hili, jambo la kusikitisha kubwa. Kijana barobaro aona picha za mamake yuko uchi, basi pale pale akamtamani mamake kumwangalia ule mwili wake, ikabidi hisia zimpande, ajishike shike sehemu zake za nyeti, sehemu za siri mpaka amalize. Ile kujishikashika, mama ametokezea, akiangalia mama, huyu angalia nini? Kumbe angalia picha zake yeye, na huku amemaliza shughuli yake. Sasa jamaa, tuelekea wapi? Twenda wapi? Angalia hatari. Hata hatujali, manake ulimwengu wa sasa kuelezea watu kama kuzungumza na ng'ombe na mbuzi na kondoo. Wale mbuzi na kondoo hawaelewi lugha. Kwa hivyo na sisi watu wa sasa pia hata tukiambiwa nini, mazingatio machache. Tumekuwa kupingana, ni kushambuliana, uhasidi, maradhi ya shirki usiulize. Watu wafanye jambo mpaka uganga, kila kitu ni uganga, uganga. Twenda wapi jamaa? Twamalizika. Maisha mafupi ya duniani, maisha ambayo kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ameita qalil, mataun qalil, maisha mafupi madogo sana, machache, lakini angalia watu wanavyowapigania. Tumesahau, tumekuwa na mughafala. Yote nini? Ni sababu nne. Kwanza, tumeghafilika, tunashaka na akhira. Jambo la pili ni hawa zetu zimeelekea kwenye madhambi tu, matatizo. Jambo la tatu ni kuipenda dunia, na Mtume asema hubu dunia rasu kulli khatia, kuipenda dunia ndio kichwa cha kila kitu. Jambo la nne ni kila mmoja ajitia hamnazo, ameona kazi kwake ni bora kuliko kuangalia masuhulia ya nyumbani au masuhulia ya ulezi. Aona fadhali kazini kwake apoteze masaa 20, 15 overtime, lakini apate ile marupurupu zaidi. Vijana watapa watumishi pengine wawalee, watatukua akhlaki za watumishi, ikiwa watumishi si Waislamu tena vijana wawe akhlaki za kikafiri. Kwa hivyo hii ni message nimependa kuieleza, na namshukuru Abu Shuraim kwa kuwa amenipatia fursa kama hii, na tusichoke, mwanzo wa safari ni hatua. Tubadilikeni Waislamu, hali ni mbaya, zifo ni hizi, hatubabeki tena na zifo. Zifo za usubuhi na mtana, kila siku inuka tutangaziwa zifo, lakini watu nyoyo ngumu, watu wameelekea ulimwengu, mavazi wa barobaro, madinge kile ukiwaona, suruali fupi, mapaja wazi, na Mtume asema alfakhdhu aura. Ukiangalia uraibu ndio umetumaliza. Ukiangalia wanawake ni hao, hawana kontroli, hawana, wao ndio wenye amri. Wanawali hawasikizi wazee, wala hawana tena junaha, hawana tena haya, haya zimepotea. Kwa hivyo matatizo ni mingi sana. Mungu atusalim salama. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na imani tumeweza kufaidika na mengi kutoka kwa Sheikh Said. Amegusia nukta muhimu zile ambazo kwamba yafaa mara kwa mara zikumbushwe. Basi Mwenyezi Mungu ayatilie taufiki aliyozungumza yaweze kutufaidisha. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.